Serikali za kaunti zinapoendelea kukabiliwa na kibarua kigumu cha kuhakikisha bado zinasalia wima.
We're giving notice to national government and informing Kenyans that we will have absolutely no option but to shut down counties and ask the workers to go home until such a time when counties are funded.
Rais William Ruto ametia saini mswada utakaohakikisha serikali za magatuzi zinapokea takriban bilioni 385.4 katika mwaka wa kifedha wa 2023/2024. Awali katika mwaka wa kifedha wa 2022/2023, kaunti zilikuwa zinapokea bilioni 370, hii ikiwa ni nyongeza ya bilioni 15.4.
This is indeed a new law for a House of Parliament constitutionally mandated to represent counties and serve to protect devolution. We note with concern that in the history of devolution, the Senate has never voted against the spirit of devolution in as far as the increase of resources is concerned.
Kutiwa saini kwa mswada huu kunajia siku chache tu baada ya wabunge wa Azimio na Kenya Kwanza kutoelewana kuhusu mgao huo. Kenya Kwanza wakipendekeza kaunti kuwa zinapokea bilioni 385 na Azimio wakipendekeza bilioni 407.
Let us do what we were elected to do. I am heartbroken to hear senators who I know their counties require more resources because of political expediency coming here to argue that the 385 proposed is enough.
Hatua hii inajia wakati ambao serikali za kaunti tayari zimetoa ilani ya siku 14 ya kufunga shughuli zote za kaunti kufuatia kucheleweshwa kwa mgao wao wa mwezi wa Januari hadi Aprili.
Call upon the CS National Treasury to immediately release the 94.35 billion owed to county governments without any further delay. By dint of this, the Council of Governors hereby issues a 14 days notice to shut down counties if February, March, April arrears are not released within the next 2 weeks.